Mchekeshaji MC Pilipili amempongeza Mkuu wa Wilaya ya Rorya Juma Chikoka maarufu kama Chopa Mchopanga kwa kuteuliwa na kuaminiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mkuu wa wilaya. MC Pilipili anasema Chopa Mchopanga kwa sasa yeye ni role model wake na kuna vitu anajifunza kutoka kwake. MC Pilipili anasema pamoja na kugombea ubunge mwaka 2020 na kukosa nafasi hiyo, kwake bado siasa iko damuni na siasa kwake ni maisha.
Kwanza nataka kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu kwanza jicho lake limeipa heshima sanaa. Unajua, nilikuwa leo naangalia picha ambayo nyuma kuna bango na najua sina Millard Ayo ndo alikuwepo kule. Nyuma kulikuwa kuna bango la Tokomeza Zero, alafu yupo Jokate, alafu huku yupo Nikki wa Pili. Alafu wamepeana mikono. Yaani unapoangalia wale wote ni wakuu wa wilaya. Lakini miaka mitano sita iliyopita au Jokate na Nikki wa Pili walikuwa wanaweza wakapeana mikono labda wakiwa labda Clouds pale, wakiwa wanaongelea labda sijui Fiesta, si unanielewa? Lakini leo hii wale wale waliokuwa wanazungumzia na mambo ya vijana hao ndio wamechaguliwa. Na unajua wale ndio watu ambao wanaishi na wananchi, wanayajua matatizo. Umeona? Kwa hivyo kama kina Nikki wa Pili wamepewa heshima nzuri, kina nani wamewapa sanaa vizuri sana. Lakini pia ukiangalia Chopa Mchopanga, sanaa ya comedy ni sanaa ambayo ilikuwa inadharaulika sana. Yaani hata mkikutana hivi wote wasanii, wewe ukasema mimi na nitachekesha, mimi mchekeshaji, unaambiwa sasa wewe utakuwa unamlinda mtoto. Au especially tena kama Chopa yule alikuwa anapewaga sana. Wewe mchekeshaji, wewe utakuwa nani pale, utakuwa unalinda getini pale. Kulikuwa hamna mchekeshaji anaweza kaa star, lakini imekuja kuonekana kitu kikubwa. Kuna wachekeshaji ambao ni very serious. Yaani Chopa Mchopanga kumbe amesoma Bangalore, India. Amesoma na Mheshimiwa Nape Nnauye darasa moja. Umeona? Yaani mimi mwenyewe nikuja kushangaa sana yani. Na baadaye kuja kuona. So ni kitu ambacho kwanza kwa upande wa mama ameonekana ameamini, lakini pia kwa wacheshi wenyewe. Wacheshi wahusike kwenye majukumu ya kusaidia watu, lakini pia na wenyewe wajiheshimishe ili waweze kuonekana kwamba hawa bwana, hawa ni watu makini kama ambavyo wamefanya Chopa Mchopanga. Kwa hiyo Chopa Mchopanga kwa mimi kwa sasa hivi ni moja kati ya role model wangu. Yaani ni mtu ambaye namuona kabisa bwana huyu, kumbe unaweza ukawa mchekeshaji mpaka ukaja mkuu wa wilaya, inawezekana. Alafu unajua zamani ma role model wetu walikuwa Arnold Schwarzenegger, unajua? Role model wako Van Damme, umeona ya Rambo, umeona eh? Alafu hujaishi nao hajui. Lakini sasa Chopa Mchopanga, yaani jamaa ambaye mlikuwa mnapanda naye magari usiku, mnaenda naye hapa, mnaenda naye kununua wote Sinza pale chips, sasa hivi ameapa, anaonekana anashika mwenge pale. Mpaka watu wanasema anaupuliza jamani, anaupuliza. Chopa Mchopanga haupulizi mwenge wala nini, anajifunza kusimama hivi, yani fresh. Anaongea hivi, gari liko nyuma linamsubiri. Chopa Mchopanga bwana, mfano mzuri kwa vijana wa Tanzania ya kwamba unaweza ukawa chochote unachotaka, and especially katika utawala huu wa Mama Samia Suluhu. Unajua Mama Samia Suluhu rais wetu ni mama wa vijana, na ndio maana ukifuatilia katika jinsi alivyoongea siku ile pale, utaona kabisa kwamba sisi wote ni watoto na yeye anataka kutoa imani yake kumpa mtoto, kila mtoto aliyopo anampa nafasi. Sasa hapo ni sisi wenyewe kuharibu, umeona. Lakini yeye hana watu ambao ni favorite. Tumeona kuanzia watu wa chini waliosahaulika. Yaani mimi kuna jamaa mmoja kama rafiki yangu mmoja mkuu wa wilaya ya amechaguliwa kwa mkuu wa wilaya ya Kongwa pale. Yaani alikuwa mtendaji vijijini huko, yaani Dodoma vijijini huko. Amechukua kila sehemu, kila kada, amezunguka pote. Alafu wote amewapa nafasi. Sasa tunasema unajua unapopewa nafasi onyesha imani na kazi nzuri. Na mimi nina imani vijana hawa ndio watatoa nafasi ya vijana wengine kupewa nafasi kesho na kuaminika. No, siasa ni maisha. Siasa hujipangi. Mimi niko kwenye siasa since then. Wewe mwenyewe uko kwenye siasa. Yaani ukiona kiu inakubana, unajua ni siasa hiyo. Yaani ukiona sasa kiu inanibana hapa, tapata wapi maji? Ni siasa hiyo itakupa maji. Si unanielewa? Ukiona bwana nimepanda bodaboda kingi kingi kingi, mimi sipendi barabara, sipendi barabara inasumbua hivi. Unajua unahitaji siasa hapo ili barabara ikae sawa. Umeona miundombinu. Kwa hivyo mimi jambo langu la msingi mimi Ni kusaidia watu ambao wako chini, watu wasiojiweza, watu ambao wana mahitaji fulani, watu ambao wanahitaji elimu, watu ambao wanahitaji miundombinu na vitu vingine. Kama itahitaji niwe mbunge nifanye hivyo nitakuwa, kama itaendelea kwamba niwe mchungaji nifanye hivyo nitakuwa. Kwa hivyo kwa mimi siasa ni maisha, yani ni kitu ambacho nimeamua. Wengi wanajua mwaka jana niligombea ubunge, na ile hali yangu ya kugombea ubunge nilielewa, nikaelewa kumbe hivi iko hivi, safi. Na nikaja nikasoma, na hata sasa hivi mimi ukiangalia hapa nina katiba ya Chama cha Mapinduzi ambayo huwa lazima niwe nayo, nimesoma, nimeelewa vizuri, yani nimependa na nimeona yes, hili ni chama changu ambacho kinanisaidia mimi kuweza kuhudumia, kuishi maisha yetu kwa kuwasaidia wengine, kuishi kwa kuwainua watu wengine. Kwa hivyo mimi kwenye siasa ni maisha yangu na ni kitu ambacho nakiishi kila siku, yeah.
Jina langu naitwa Dreams TZA, ripota wa Ayo TV Kigoma.